Nakaa kwa Matias. Nimesikia tangazo hili la kupima afya bure, kila kitu bure jana, nikaamua nije leo hospitali ya Mwendapole. Nilipokuja hapa kweli nimekutana na madaktari, wamenisaidia kweli kupima afya yangu, kila kitu nikaonekana sina magonjwa, na nimepima kila kitu bure, wamenisaidia kwa kweli, nawashukuru kusema kweli, maana bila wao nisingeweza. Namshukuru Mungu na sina cha kuwalipa. Naomba, nimefiwa na mume wangu, na hapo ninakokaa nakaa na mamangu wa kanisani, nimechukuliwa tu. Kweli namshukuru Mungu. Nilikuwa naomba basi hawa manesi wawe wanakuja na mitaani, wawe wanapita, ikiwezekana wapite kila nyumba. Asante sana.
Naitwa Priska Nyambo, ni mratibu wa huduma za afya uzazi Kibaha mjini. Halmashauri yetu ina vituo vya afya 25 ambavyo vinatoa huduma za afya ya uzazi. Kwa hiyo sisi kama wakunga tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba huduma hizi zinasimamiwa na zinafanywa kwa umakini zaidi. Sasa kupitia data zetu za robo iliyopita, yani Januari na hadi Machi, tumeona wilaya ina changamoto kubwa sana ya kina mama wetu kwenye vidokezo vya hatari, na hii ikatufanya sisi wakunga tukae tujadili ili tuone jinsi gani tunaweza kuwafikia kina mama, na tukaichagua kituo cha Mwendapole Dispensary ili kiwe kama pilot yetu kwa ajili ya kuwakusanya kina mama na kuanza kuwafanyia uchunguzi. Kwa hiyo tulichukua utaratibu kwanza wa kujua tatizo ni nini. Tatizo wengi wanachelewa kuanza kliniki, wengi sasa tunapata vifo vya watoto ambao wanafia tumboni, alafu tunapata changamoto nyingine kwamba wanashindwa kufika kwenye vituo vyetu kwa wakati, hasa kipindi kile cha kujifungua. Kwa hiyo sisi kama wakunga hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu tuna wajibu mkubwa kuwavusha salama hili kundi. Kwa hiyo tuliongea na mkurugenzi wetu, tuliongea pia na mganga mkuu wa wilaya na kituo husika, tukaona kwamba ni vema tupange hii activity ambayo wakunga pekee watatoa hizi huduma. Kwa hiyo tumefika Mwendapole na tukawashirikisha na wenzetu wa Tumbi. Tumbi pia wanapokea wagonjwa wetu wengi na wao ni wakunga na ni wabobezi, kwa sababu wanakutana na changamoto nyingi na wanatusaidia sana. Kwa hiyo tukatengeneza kama timu. Timu imekutana, tumeweza leo sasa mpaka kufikia huu muda tumeona kina mama 74. Hawa 74 ambao wamefika wenyewe kwa ridhaa yao wenyewe kwenye kituo hiki cha Mwendapole. Lakini katika hawa 74 tumepata changamoto. Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni upungufu wa damu. Hawa kina mama wanakaa nyumbani huku wana dalili zote za upungufu wa damu. Na vile vile tumeona pia kuna changamoto ya kutotambua zile dalili za hatari kwamba hii akifikia hivi anatakiwa aende kwenye kituo. Na kuna wengine tumewapata pia ambao wanahitaji kabisa referral waende kwenye hospitali zetu kubwa kama Tumbi na wakafanyiwe specialty clinic kule. Kwa hiyo idadi hii ni kubwa kwa hii siku moja, na tumeona kwamba jamii kwa kweli ina uhitaji mkubwa sana wa wakunga kuwafikia popote walipo. Kwa hiyo wito wangu kwanza, na washauri au nawakumbusha wakunga tuwe karibu na hawa kina mama wajawazito kwa level za aina yoyote. Tuhakikishe kwamba tunawafikia hadi kwenye maeneo yao ambao wanaishi, ili kama tunatengeneza kanzi data ya ufuatiliaji inakuwa ni rahisi sana. Ukishatengeneza ukaribu toka pale unampokea, inakuwa ni vizuri sana kwenda naye mpaka mimba inapoishia. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi nashukuru sana. Namshukuru kwanza mkurugenzi kwa kuruhusu kufanya hili zoezi, mganga wetu mkuu Dr. Peter naye amesapoti, ametusaidia vitu vidogo vidogo ambavyo vimetusaidia hapa mpaka zoezi limekamilika, mganga wa kituo pamoja na hospitali ya Tumbi na wauguzi wote ambao wamejitolea, kwa sababu ni huduma ambayo tumejitolea, hakuna mdau wote ambaye amechangia zaidi ya wenyewe kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama.
Majina yanaitwa Fatuma Mono Msuya. Mimi ni mkunga, nafanya kazi kituo cha afya mkoani, lakini leo hii pamoja na jopo zima la wataalamu wa wakunga wabobezi tuko hapa kituo cha afya Mwendapole kwa ajili ya kutoa huduma hii ya wakunga ya kibobezi. Kwanza kabisa, kama alivyosema mratibu wetu, tumeona kina mama 74, lakini pia kwa mambo ambayo tumeyagundua kwa hawa kina mama. Hawa kina mama wengi wao wana upungufu wa kutopata elimu ya kutosha ya dalili za hatari. Tumelisisitiza hilo. Pia tumeongea kuhusu athari za tabia hatarishi ambayo tunaziona katika vituo vya kutolea huduma, mfano kina mama wengi kutumia dawa za kienyeji wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Kina mama wengi wamekuwa hawaelewi madhara yake ya utumiaji wa dawa ya kienyeji. Kwa hiyo tumewaelimisha. Pia tunapenda kuiasa jamii, wanaposikia matangazo kama haya waje kwa wingi, tunawapokea. Sisi wakunga ni jukumu letu kuwavusha salama, pia tukimsapoti mama kama wito wake wa tuwavushe akina mama salama. Tutawapokea, pia itawarahisishia jamii kupata huduma. Karibuni sana, tunawapenda wajawazito. Sisi lengo letu kwa wakunga ni kuwavusha kina mama, kwa hiyo karibuni mama mpate huduma.
Kwa majina naitwa Nasor Rashid Ali, ni muuguzi na mkunga kutokea hospitali ya rufaa mkoa wa Pwani Tumbi. Leo tuko hapa Mwendapole, tumeungana na jopo la wauguzi na wakunga wabobezi kutoka halmashauri ya Kibaha katika kutoa huduma na kuboresha huduma katika uzazi wa mama na mtoto. Tumeona wagonjwa wengi sana na tumeona changamoto ni nyingi. Changamoto mojawapo ni mama wengi wanakuwa wanapokuja kliniki hawaji na wenza wao. Kwa hiyo mimi napenda kuwashawishi au kuwasisitiza akina baba tuwasindikize wenza wetu pale wanapokuja kliniki ili kuweza kujua mwendelezo na changamoto zinazowasibu wakati wa ujauzito. Pia nasisitiza kwa akina baba kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya wakati wa kujifungua, ikiwemo kuandaa usafiri, na pia wasiogope kuja katika vituo vyetu vya afya. Sisi wahudumu tupo kwa ajili ya kuwahudumia.